Bwana, mambo vipi? Wananiita Ahmed katika Facebook @Ahmed, Instagram na YouTube. Katika YouTube katafute AIFOS MUGO TV. Hakikisha kwamba una like, kusubscribe, mwisho kabisa usisahau kusubscribe mpenzi mtazamaji. Kwa juhudi zake Maulana tumeweza kufika katika eneo la Ganda. Kama unavyoona hapa ni kituo cha bajaji na tumeweza kumpata moja katika madereva wa bajaji, atatueleza changamoto ambazo kwamba madereva wa bajaji wanakumbana nazo. Mpenzi mtazamaji, nisiongee mengi. Kwa nini niongee mengi ili hali mwenyewe yupo hapa? Mambo vipi?
Poa bro, vipi?
Wanakuita nani?
Mi naitwa Samuel Kaingu bro.
Samuel Kaingu, wewe ni mfanyabiashara ama unafanya kazi gani hasa?
Ah bro, mi kazi yangu ni ya bodaboda bro.
Boda ulifanya kwa muda gani ama kwa kipindi gani hasa?
Ah, kazi ya bodaboda bro, mimi tokea niifanye sasa na miaka 14.
Miaka 14.
14. Natokea mimi nikaliko shule, mimi kazi yangu ni ya boda.
Shule ya msingi ama sekondari?
Ya sekondari.
Kutokea kidato cha ngapi ulipokuwa unafanya hii kazi ya bajaji?
Mimi tokea kidato cha pili nilikuwa nafanya hii kazi ya pikipiki bro.
Je, ina maana kwamba hii kazi ya bajaji ilikuwa inakulipia karo yako ya shule ama ni vipi?
Ya, sababu unajua shule changamoto inakuwa ni nyingi, unafikia mahali unafukuzwa, sasa inabidi unarudi mtaani, ukifika mtaani unabidi unaangalia kitu cha kujishughulisha. Hasa mimi kitu ambacho nilikuwa najishughulisha nacho katika mtaa ni pikipiki. Nasakanya pesa na narudi shule naenda nalipa, alafu mambo yanaendelea kama kawaida bro.
Kwa kweli umepitia changamoto nyingi. Na je, huu wakati ambao ulikuwa ukijilipia school fees ilikuwa una wazazi ama kuna mtu ambaye kwamba alikuwa akikugharamikia ama ni wewe mwenyewe peke yako ulikuwa ukijiangalia?
Ya, kwa kweli bro, uwezo nyumbani ulikuwa kidogo ni mchache. Hasa mzazi wangu ni mmoja. Hasa hana ule uwezo wa kwamba anaweza kukufisha yale mahitaji kamili kule. Hasa ikabidi mimi mwenyewe niwe na mimi nitajikakamua kwa sababu nilikuwa nahitaji elimu niipate. Hasa nikaona afadhali pia mimi nami nijikamue ili niongeze ile pesa ile itaweza kufaa kule shule.
Na mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia alivyotueleza dereva huyo wa bajaji, ni historia ndefu ambayo kwamba atatueleza japo kimukhtasar, lakini mwanzo tutaenda kwa mapumziko mafupi, tukirudi tutaendelea zaidi. Naam, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika channel yetu ya AIFOS MUGO TV. Kama nilivyokuahidi hapo mwanzo kwamba tulikuwa tuna dereva wa bajaji ambao kwamba tumemhoji baadhi ya maswali na hivi tupo naye tena. Na nilikuwa nataka nikuulize baadhi ya maswali mengine ambayo kwamba alikuwa tumeacha kuhusiana na changamoto unazozipata kupitia hii bajaji. Na changamoto zipi ambazo kwamba unakumbana nazo katika hii kazi yako ya bajaji?
Kazi hii ya bajaji kwa kweli changamoto zipo ni nyingi sana. Ila wakati mwingine inabidi ujaribu kupambana nazo. Changamoto ambayo inatukumba kwa sasa, mafuta yamepanda sana. Mafuta yamepanda hasa kama zamani ulikuwa mtu ukimbeba hapo ukimpeleka Malindi anakulipa, unaweza mpeleka hata kwa 50, lakini sasa imebidi sasa mafuta yalivyoenda juu pia na sisi tumeongeza bei imepanda. Hasa nakuta changamoto ambazo ziko sasa ni nyingi na wateja wako, lakini sio kwamba hakuna watu wako wa kusafiri, lakini sasa anafikiria, je, leo hii mimi nitakapopanda hii pikipiki na nyumbani, je, kwa hitaji kuliwa nikitoa hii 200 kwenda na kurudi, alafu mfuko wa unga sasa imefika ni shilingi 190. Si unaona hapo kidogo? Kwa hivyo ni kwamba kuna uzito. Kwa hivyo watu wapo, lakini sasa hawataki kile kusafiri tena kwa kupitia hivi vyombo vya pikipiki. Kwa hiyo changamoto ambayo tunapata sasa hii ni wateja kidogo wamerudi chini.
Naam, labda swali la mwisho ambalo kwamba tutakuuliza, ujumbe upi ambao kwamba labda ungepewa fursa hii ambayo kwamba uko nao kwa serikali labda kuhusiana na hii kazi yenu ya bajaji? Ukiangalia kamera zetu.
Ya, kwamba nikiangalia upande wa serikali, ningeomba kama itawezekana serikali itupunguzie gharama ya mafuta, maana mafuta yamepanda sana na imefanya paka yani sasa yani maisha yani tunayaona yako juu, kwa sababu hata si wenyewe pia tunashindwa kujikimu kwa kweli. Kwa siku unaweza pata tu kazi mbili ama tatu na siku ikaishia hivyo. Pikipiki nataka mafuta, nyumbani kunataka kuliwa, hasa unakuta mwisho wa siku haujafanya kitu. Yaani kwa kweli mahitaji ni mengi na ile pesa unaipata ni kidogo. Kwa hiyo ningeomba serikali kama kutakuwa kuna uwezekano ituondolee gharama ya mafuta, wapunguze ili tuone kama maisha yatakuwa vipi kwa siku zinazokuja.
Shukran sana Bwana Samuel, dereva wa bajaji. Shukran sana kwa wakati wako. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia huyo ndiye Samuel alivyotueleza machache kuhusiana na kazi ya bajaji na changamoto ambazo kwamba wanakumbana nazo kama dereva wa bajaji.
Swala lingine ambalo kwamba labda tulimuuliza hapo awali ni kwamba ana swala gani ama maoni gani ambayo kwamba ako nayo kwa serikali ambayo kwamba iko kwa sasa, serikali ya Ruto, na akasema kwamba mafuta yako juu, mafuta waweze kuyashukisha chini ili wao nao waweze kupata kipato chao cha kila siku. Shukran sana mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe katika channel yetu. Shukran sana.